Ebana, DC wa Insta ameweza kuposti picha ya bidada mmoja hivi katika page yake ya Instagram, na picha hiyo imeweza kupewa tafsiri tofauti tofauti baada ya yeye kuweza kuambatanisha na ujumbe, na ujumbe huu basi umetupa sie wasiwasi na kutufahamisha kwamba maybe it's true kwamba HARMONIZE tayari ameshapata jimbo lingine jipya, kwa sababu tunafahamu amekuwa single kwa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi bado yuko single kuanzia aweze kubwagana na bidada tunamzungumzia Kajala. Sasa kiukweli ni kwamba HARMONIZE alivyokuwa kwenye show Arusha alisema amechoka maisha ya usingo, lakini pia alivyofika Nigeria Lagos akasema kabisa ya kwamba ameuchoka usingo ball. Sasa hii ikapelekea si kuamini ya kwamba labda kwa kipindi kile alikuwa tayari ameshampata mwanamke kutoka Lagos kule Nigeria, lakini ikawa ndivyo sivyo. At the end of the day tukasubiri tena, na hichi ambacho amekiongea DC wa Insta kinatupa maswali mengi sana kuamini ya kwamba yamkini kweli HARMONIZE kama HARMONIZE tayari ameshavuta chombo, sema tu hajaamua kuweka public. Unajua hata kwa Kajala ilikuwaje? Ilikuwa kama story story, aya akawa anaulizwa exclusive interview kibao, Kajala mwenyewe akawa anaulizwa, lakini at the end of the day wakakana wote wawili. HARMONIZE akaua kabisa kwa kusema kwamba ni dada yake, lakini mwisho wa siku akaja akaamua sasa kuweka in public, lakini aliyaficha sana almost kama miezi na miezi. Sisi tukaamini labda ni kwa sababu alikuwa hajamaliza yote ambayo alikuwa anataka kumaliza pamoja na Sara. Sasa tukija kwa huyu ambaye amepostiwa na DC wa Insta, tunamzungumzia Mwijaku, location yake ikiwa inasoma Konde Gang HQ. Sasa akaandika ya all the best kaka, utulie sasa, hata HARMONIZE TZ ufanye kazi sasa. Bidada huyu ambaye unaweza kumuona kwenye screen yako ndiye bidada ambaye anahisiwa kutoka kimapenzi na HARMONIZE baada ya HARMONIZE kuchoka usingle boy, ameuchoka, amechoka kuwa bachelor, amechoka sana, anatamani awe na mpenzi kwa sababu vigezo anavyo, kama ni pesa ipo, hafu ni star, ana jina, anafanya vitu vingi. Na pia bidada akibahatika kuwa na HARMONIZE, ingawa warembo wengi wanavutiwa sana kuwa na HARMONIZE kimahusiano kwa sababu ya jina, miles, ustar, lakini pia na wao wanataka kufahamika, basi wao wana trend wajulikane, yani ndio design iliyoko kwa wadada wengi warembo. Sasa HARMONIZE kuachilia mbali kuvutiwa na wadada wengi zaidi, na yeye kuvutiwa wadada wengi, yani imekuwa anavutiwa, lakini pia na wadada wengi wanakuwa wanavutiwa na HARMONIZE, kama tulivyoona kwa yule Miss Continent ambaye pia aliweza kuvutiwa sana na HARMONIZE kutoka Ethiopia, na pia akawa anampost akaweka vimoji vya makopa, na sisi tukiamini ya kwamba kuna lililopo nyuma ya pazia, something is behind, ndio maana akawa anampost vile. Lakini at the end of the day hatukupata mwafaka kama ni kweli kwamba basi wana mahusiano ama nini ambacho kinaendelea kati ya bidada huyo na HARMONIZE. So tukajipa matumaini tukiamini ya kwamba mwisho wa siku tutapata mwafaka kwa kusikia lolote kutoka kwa HARMONIZE ama kwa bidada huyo, lakini ikawa kimya, though anazidi kuingia kwenye page ya HARMONIZE, ana comment, ana like, lakini pia na HARMONIZE pia vile vile kwa bidada yupo sana. Watu wakahisi labda kwa sababu ni bidada wa modo na pia ni stylish, ni mdada wa fashion, maybe hii inapelekea kuwa na ukaribu na HARMONIZE, labda na kupenda vitu vingine vingi, ama ikute pia anatamani kufanya kazi na HARMONIZE. Mitazamo ilikuwa mingi, lakini huyu ambaye amepostiwa na Mwijaku na hiyo comment kuhusiana na vile ambavyo amemsia HARMONIZE kwamba all the best, atulie na afanye kazi, asihangaike tena na wanawake. Maybe inaweza ikute ni kweli kwamba HARMONIZE tayari ana chombo kipya, lakini tuna maswali tu kama kweli ana chombo kipya atatulia, kwa sababu juzi HARMONIZE ameweza kupakia caption na akaweza kupakia na video clip ile ya hashtag nobody, akaweza kuandika caption ya kwamba wale ambao wamebarikiwa kupenda waendelee tu kupenda, lakini yeye kama yeye ameumbiwa kutamani. Ndivyo ambavyo alizungumza HARMONIZE, means kwamba kupenda kwake alishamalizaga, so now anatamani tu. Itakuwaje? Ni kweli kwamba atatulia kwenye mahusiano ama alizungumza tu ili kufanya push ya ule wimbo na kufanya hashtag nobody Angela iendelee kufuatiliwa zaidi? Ni maswali ambayo sie pia hatuna majibu, ila tunasubiri tuone ni kweli bidada huyu atakuwa ni mrembo ambaye sasa hivi anamilikiwa na HARMONIZE, ama itakuwa tu ni kiki na mastori kibao na pressure juu juu za Mwijaku ambaye ni DC wa Insta, lakini pia ni chawa Pro Max tena aliyebobea kwa upande wa Konde Gang HQ.
Mimi ni Tena wako Ania, na hakikisha una subscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi, lakini pia like za kutosha na comment zako. Like zako na comment ni za muhimu sana ili kutueleza sio kwamba bidada huyo anamfahamu HARMONIZE ama bora tu arudi kwa Sarah Michelotti, kwa sababu tunajua naye yuko single. Bidada kutoka Italy, moja kati ya mwanamke ambaye mpaka sasa hivi hajafuta tattoo ya HARMONIZE na wala HARMONIZE hajafuta tattoo ya Sarah. Mambo yanazidi kuwa hot, hatuelewi kipi ni kipi, lakini ujumbe mzito na nukuu kutoka kwa HARMONIZE ni kwamba hajui kupenda tena, yeye anaishia tu kutamani. Bye bye.